Utabiri wa Simba na Yanga, Yanga na Azam, Simba na Mtibwa, Simba na TRA, utabiri wa Simba na Namungo, utabiri wa Simba na Yanga. Yanga lazima atake asitake atagongwa goli nyingi sana tarehe 18 mwezi wa pili, Yanga atagongwa, atake usitake. Huu mwezi wa tano nafikiri. Kwa atake asitake, goli ni nyingi atakazoshambuliwa tena kwa kishindo, yani atake asitake. Na nazungumza hivi, Simba na Yanga kwa kipindi hiki, Simba Yanga hatachukua kombe hata moja. Hayo ndio ambayo yani yamenikosti wakati nazungumza zungumza hayo, yani yamenigharimu sana, na ndio maana nasema kwamba kuna kitu nataka niwaambie, kitu kimoja kuhusu haya mambo. Ile siku ya Simba na Yanga, mambo ya utabiri, kuna kitu kimoja kimenikuta. Kwa hiyo watu wa Simba nitaniambie kitu kimoja hivi. Watu mimi nilikuwa bado sijawa shabiki wa timu yoyote, ila nilivyoanza masuala ya kutabiri na kuzungumzia hivi na hivi, basi familia ikawa inataka nitabiri kuhusu Yanga kushinda, yaani niwe nasema Yanga anashinda. Familia namaanisha familia, yani ndugu ambao wamenizunguka katika eneo naloishi, familia nzima, kaka zangu, wadogo zangu na wengine wote. Nikisema familia mnaelewa, isipokuwa mke ndo bado sijaoa. Sasa kichotokea ni kwamba kuna sehemu nilipelekaga barua, na ni kwamba kuna mtu mimi nilimtibisha, alikuwa na maradhi makubwa yanayomsumbua huu mwaka 2026 ndio nipojiingiza kwenye mtego. Kuna binti ambaye ana magonjwa yanamsumbua miaka takribani kuanzia 2021 mpaka 2026, lakini 2026 ndio alikuwa tayari ana ujauzito wa mtu mwingine, afu huyo mtu kutokana na maradhi aliyokuwa nayo yule binti, maana alikuwa na maradhi ambayo ilipelekea hadi familia ikamtenga, ndugu wakamtenga, jamaa wakamtenga. Mimi ile huruma yangu ile ikanipelekea kujisogeza karibu, kuwa namjulia hali. Mwisho wa siku nikaona hana msaada na maradhi ambayo ni makubwa, nitaeleza maradhi yenyewe. Kwa mimi nikasa nimejitolea kuwa namtibisha kwa pesa zangu, maana familia imeshamtenga, ni mtu wa kukaa ndani miaka yote hiyo naizungumza, yaani akitoka anatoka, lakini kiasi kwamba yani hawezi kutoka kama mtu ambaye yani ana afya. Kwa hiyo hapo hapo mwaka jana alikuwa tayari na ujauzito wa mtu mwingine. Sasa hiyo familia mashabiki wake ni wa Yanga. Nimetoa pesa zangu, nimeuza kiwanja, nikauza na shamba, kwa ajili ya kumtibisha. Mimba ya yule jamaa ikazaliwa na jamaa alikataa ile mimba. Cha kushangaza mzee wa hiyo familia juzi, baada ya kutabiri Simba na Yanga, nilivyosema Simba anafunga ikatokea vile nilivyosema ile mechi ya Simba na ilikuwa Simba na Yanga kwamba Simba lazima achukue ubingwa, lazima ashinde, lazima ashinde na Chama atafunga goli, na ikatokea kweli kipindi ile kombe la nani lile la Muungano alipochukua kombe, mzee alinipigia simu, baba mkwe, yaani sio baba mkwe, ni mtu ambaye nilikuwa tayari nishapeleka barua, ilikuwa tu bado kuoa, japokuwa binti yake alikuwa na mtoto ambaye ni mdogo. Kwa hiyo nikaona sasa nikimuoa na mtoto wake mdogo huyu utakuwa tukamharibu mtoto. Na nilikuwa sijawahi kushiriki naye chochote zaidi ya makubaliano kama nitamuoa, kwa sababu mimi nimeingia kwenye mahusiano yeye akiwa mjamzito na ujauzito wake ukiwa umekataliwa na mtu kwa sababu ya malazi, na familia nzima ilimtenga. Umeona, yani familia ilimtenga, ndugu akamtenga, wote wakamkataa.
Mimi nikaona hasa hapa mimi yani kwa tu kama namsaidia kama msaada, mwisho wa siku tu akawa kama akaonesha dalili za kunipenda, kumbe inaonekana sio, sidhani kama ni kweli ama si kweli, lakini alionyesha dalili hizo, na mwenyewe ndo akaniambia bana, hivi ukinioa vipi au sifai kuwa mkeo? Nikamwambia unafaa. Akasema basi naomba tu ukiwezekana unioe kabisa. Nikasema sasa na huyo naye ambaye umembebea mimba atakubali hilo jambo? Kwa sababu huyu alishaikataa hata mimba, ameikataa baada ya kuona malazi, yani malazi yale yalivyokuwa makubwa yalivyosumbua, ndo akaikataa mimba ya yule mwanamke. Kutokana na familia yule jamaa ilimwambia, yani malazi ambayo ni ya aibu kidogo, yani kuyataja hata mwenyewe akiona hii anaweza kaumia, lakini malazi fulani hivi ya aibu yaliyokuwa anamsumbua. Sasa yule mzee ambaye ni baba yake na yule binti akanipigia simu bana, ah, sasa hivi umekuwa mtu wa Simba eh? Nikaambia ah, mzee wangu natabiri tu bana. Ah, sawa sawa, kwa nini utabiri Yanga? Nikamwambia sasa kama unajua utabiri sio kama ni kitu cha kutaka kwamba labda umesema Yanga anafungwa afu afunge, sio kweli. Sasa siwezi kuona Yanga anafungwa nikasema anafunga. Akasema ah, basi sawa, ngoja ila uwe makini kwa sababu usipojiangalia unaweza ukapoteza vitu bwana. Hapa juzi juzi nilivyosema sasa nimehamia Simba sasa. Nilivyosema nimehamia Simba rasmi. Kuna michakato imepita hapa katikati ikiwemo mambo mengi yamepita. Hata wakati ananipa hiyo habari ya siku ambayo Simba iliposhinda ikachukua kombe, alinipa habari hiyo, alafu mimi nilivyokuwa napiga simu kwa ajili ya mawasiliano, mawasiliano yakawa yameshaanza kuwa mazito mazito, hayaeleweki eleweki, yani kama vile yani ile kunichangamkia inakuwa hakuna. Kwa hiyo ilipofikia sasa ile siku ambayo mimi nimetangaza kwamba naingia Simba rasmi, ndio Simba ambayo ndio siku ambayo aliniambia nina mazungumzo na wewe. Kesho nilivyoamkia pale akaniambia sasa tumeshakuwa maji na mafuta. Nikasema tumekuwa maji na mafuta kwa namna gani mzee Juma? Ah, nisingependa kumtaja jina basi imetoka. Kwa nini yani tuwe maji na mafuta? Akaniambia kwa sababu wewe mpaka sasa hivi umeamua kupambana na Yanga na kujitoa, yani kuonesha kabisa kwamba wewe unapambana na Yanga. Nikasema ah, mimi sipambani na Yanga. Akasema ah, usikatae. Usikatae. Sababu ungekuwa upambane na Yanga usingekuwa unasema Yanga Simba haitachukua kombe. Yanga haitachukua kombe. Yanga hivi na hivi. Kila kitu Yanga, kila kitu Yanga. Sasa nikwambie tu kitu. Mimi jambo la wewe kumuoa binti yangu itabidi ulisitishe. Nikamwambia kwa nini mzee wangu nisitishe swala la kuoa? Mbona havihusiani? Sasa mipira na kuoa mbona ni vitu tofauti mzee wangu. Usifanye hivyo mzee wangu. Akaniambia hivi, kama mimi ndo nilimzaa yule binti basi utamuoa, utamuoa. Lakini kama mimi sio niliyemzaa yule binti hautamuoa. Nikamwambia kwani mzee wangu binti yeye naye ili jambo anasemaje? Akasema mimi ndo mwenye maamuzi. Sikutaka kubishana naye sana, ikabidi tu nilivyoona kama kuna anapandisha kama ana mapanic kidogo, kisha akaniambia sasa fanya fanya uondoke tu, maana hapa hata ukikaa hakuna faida. Nikasema ni ngoja basi ngoja nimsalimie mama yake Sabina Sakina. Akasema we kijana, ulivyoniona navyokuchekea, meno yangu ni meupe lakini sio meupe. Kwa hiyo mimi nakwambia uondoke basi. Hapo ulipokaa naweza nikafanya usiamke. Kwa sababu sijataka tufike huko, kijana, wewe ondoka tu kaendelee na Simba. Kule Simba kuna mabinti wengi. Utaoa kule kule Simba. Siwezi kuozesha binti yangu ambaye mimi wewe una chuki na Yanga.
Anauza chai kule Mpemba.
Nikahisi kama ni vitu kama masiala, kama kesho mi baada ya kuondoka bila kumwona yule binti tayari hapo mimi ninavyozungumza ni kwamba yule binti tayari nilishapambana naye, nilishauzaga viwanja, kiwanja na mashamba. Yaani hiyo tukio nalowaelezea mpaka nauza vitu mpaka naamua kujitoa ni mwaka jana, mwaka huu 2026 mwanzoni. Yani nimeanza naye mwaka juzi, mwaka jana mwezi wa nane, mwezi wa nne, yani ile kuingia ingia rasmi kabisa kuanza kushughulika na yeye, yani kikihitajika hiki natoa, ikihitajika mimi nikaanza kutafuta wapi anaweza kupata tiba. Nimempeleka sehemu nyingi sana kupata tiba halali. Mwisho wa siku amekaa sawasawa na amejifungua, na sasa hivi tulikuwa tushapanga habari ni muoe, lakini yule mzee kutokana na Simba na Yanga na hajakumbuka kama yule binti tayari mimi nimefanya mpaka nimechangia yani mimi kwa sababu hakuna aliyeendelea naye, yani walimkataa, yani watu make mzee mwenyewe anasema alishauza vitu vingi, kwa hiyo hata huyo sio wa kupona tena, yani kama wamekuwa wamemkatia tamaa, umeona. Na mama yake anaishi mkoa wa Mara, yani alishaachanaga na baba yake muda mrefu, ameolewa huko na maisha yake. Kwa mtu akiwa mbali sio rahisi sana kuzingatia mambo ya mbali. Kwa hiyo sasa nikajiuliza, nimefika nyumbani najiuliza, ina maana huyu mzee msaada wote nilioutoa, nimetoa, nimeuza kiwanja, nimeuza mashamba. Kabla ya kuuza hiyo nimeshafanya vitu vingi, nimeshauza simu yangu, nimeshauza vitu vyangu vya ndani, nimeshauzaga masofa, nimeshauzaga kila kitu yani. Yani make yule ilikuwa kwanza miongoni mwa malazi aliyokuwa nao ni mashetani. Yani ambayo alikuwa anaweza akamvuruga akawa kama kichaa, wakati sio kichaa, udenda unamtoka, anaweza akagaagaa kutoka sehemu nyingine kwenda nyingine, karibia nusu ya uwanja wa mpira, tumbo likianza kumvuruga. Na maradhi hayo yamemwanza 2020 na yamemwanza 2024, 2023, 2023 alivyokuwa kwa mamake kutembea Mara, aliendaga Mara kutembea, ndo alivyorudi akarudi na hayo maradhi 2023. Mimi nilivyosikia hizo habari kwamba 2023, lakini wengine wanasema yule ni 2022, ila rasmi rasmi mpaka watu wanaanza kuyatambua kama anayo ni baada ya kuwa, yani sio ugonjwa wa kuanguka, yani ni tumbo likimshika ndio linamvuruga hivyo. Sasa mimi nikajiuliza, alikuwa ni binti mzuri kumwangalia, ila ukiona ile hali alionayo unaweza ukasema huyu hafai kuwa mke. Lakini mimi nilikubali kumuoa, maana anajitambua sio mwehu. Ndio maana hata yeye mwenyewe aliniambia bana, hivi huwezi kunioa kabla bado anaumwa, ila ule umuhimu wangu, na alikuwa na ujauzito, jamaa alimtia mimba akaikata. Kwa hiyo sasa mimi nikajiuliza maswali mengi, ina maana ule msaada wangu ambao nimeutoa, ambao yani nimeutoa, yani wa kumhudumia kipindi anaumwa, ule msaada ambao nimeutoa kumhudumia kipindi anaumwa, nikajitolea kwa nguvu zangu zote na nikauza hadi vitu vyangu, mzee hajaviona, ikabidi nimtafute binti mwenyewe sasa, nianze kudili na yule binti mwenyewe. Yule binti nikipiga simu, kuna muda hapokei, kuna muda anapokea. Ili tukio kuna muda yani akipokea anaongea mazungumzo ambayo yani ni ya shortcut shortcut, mazungumzo shortcut shortcut, yani anaweza ukampigia ukaongea naye, umeamkaje? Salama. Vipi hali ya mtoto? Hajambo. Sasa nitakanije, ngoja kwanza nitakupigia baadaye, ngoja kwanza kwa shughuli kidogo nafanya, yani hivyo.
Ukipiga hapo tena anaikata, ukimpigia inaita hapokei, unampigia inaita hapokei, natulia, baadaye tena anapiga. Nikipiga anaweza sipokea, akipokea unasikia yani kama ni mtu ambaye yani hataki mazungumzo yani yaendelee, yani kama mazungumzo yani kama anayakatakata, yani mazungumzo kama anayakatakata.
Uska anasema kesho.
Sasa juzi nikamtafuta, nikaenda mpaka pale pale nyumbani, maana simu sasa zimekuwa ngumu kwenye kumpata kwenye mazungumzo.
Uska. Eh, muje kesho asubuhi. Eh? Linadanganya nini?
Nikafunga safari, nikaenda moja kwa moja mpaka pale anapoishi, maana anaishi pale kwa baba yake.
Sasa unaenda?
Nimefika pale namkuta baba yake, nikamsalimia mzee, shikamoo.
Eh?
Akanipiga jicho, akanipiga jicho, akaniambia, kwa hiyo wewe kijana umeshaona hapa kama ni kwako eti eh?
We kafukuzeni, mnanunguzwa na mbuzi kule.
Kaambia hapana mzee wangu. Kwa nilichokwambia juzi haujakielewa. Nikaambia mzee wangu nilikielewa vizuri sana, lakini sasa najiuliza kwamba kumbuka, nishaleta barua,
Sasa ina maana nani yeye anadanganya? Yule wa jana hayupo.
barua ilishakuja na nataka mwenyewe huyu mlengwa naye pia anifahamishe kama ni kweli, basi nijue tu kwamba imeshindikana.
Nani hayupo huyu?
Lakini mzee wangu, kumbuka kwamba
Nimesema mpaka kesho. Au sijui ni nini hapa.
mipira haihusiani na hili jambo. Akasema hili jambo ni muhimu kuliko jambo lako wewe.
Nimemnunulia mama 6,000 na kimtandio chake. Ukifika Kariakoo
Nikasema sasa mzee, si ungeniambia mapema tu bana, wewe usijihusishe na michezo, basi mimi nisingejihusisha. Akasema wewe kwani hujui kama mimi ni Yanga?
na masweta ya mwanangu.
Hujui?
Mama nunulie masweta huku baridi.
Nikasema najua. Sasa kama unajua nikwambie nini? Kuna shida, kuna kitu natafuta kijana eh?
Ashindwe mwenyewe.
Kaambia hapana. Yule binti akatokea ghafla, alikuwa ameenda kuchota maji na mwanaye mgongoni.
Na nimemchagulia ambayo hayana uchafu sana. Lama toa nguo za shule, babako hajaacha hela za shule.
Nikamsalimia, habari.
Toa.
Baba yake akampiga jicho moja kali, yule binti hakuitika.
Toa uvae.
Hapa akamwambia ndani. Ile nyumba ni nyumba fulani kubwa ambayo ina vyumba huku na huku, lakini ya kizamani, yani ni zile za, yani zile ambazo ni za miti za zamani, yani zile za zamani za miti ambazo hapa Dar zipo nyingi sana, hata po Kariakoo zimejaa, zipo ni za miti, lakini zimepigwa kama plasta.
Hamna hela. Yaani utaenda utafukuzwa. Utaenda utafukuzwa.
Kwa hiyo kuijua mpaka wewe unajua, na mara nyingi zinajulikana tu.
Hebu njoo uvae bwana.
Kuna vyumba huku na huku.
Pita huku uvae.
Akapita. Sasa wakati anaondoka, mimi niko na nimepokaa, ukiangalia ndani hivi, yani kile kinjia cha kupita kimechogawa vyumba kinaonekana. Akageuka, aliyogeuka nikaona kama yani kama ishara ya kunipandisha na kunishusha. Mimi nimegeuka nimeangalia huku, mzee ameangalia huku, mimi ndo nimeangalia ndani, naona kama ananipandisha na kunishusha hivi. Afu sasa
Wamemrudisha. Hata aende atarudi.
mzee wangu akaniambia unaangalia nini kule? Mzee huyo. Nikasema hapana mzee wangu. Akasema sasa sikiza kijana, kule Simba kuna watu, using'ang'anie binti yangu. Mara nyingine ukija tena hapa, hicho kiti ulichokalia ukiamka utaamka nacho. Mara nyingine ukirudi hapa, hicho kiti ulichokalia ukiamka utaamka nacho. Nikamwambia mzee wangu haina haja ya kufika huko. Unanishaurije kuhusu haya mambo ya mchezo ili mradi mimi niweze kuendelea na binti yako?
Toa hizo soksi kabla sijanyanyua mdomo wangu.
Akaniambia mimi nimekusikia vizuri mitandaoni, nimekuona, nimetumiwa video, wanasema angalia kijana anataka kumuoa binti yako. Amesema mdamdam, ukimkata mwili wake ni Simba tu, yaani anaipenda Simba sana. Na wewe nimevyoona video unaonekana uko serious. Kwa hiyo mimi ninachotaka kufanya sasa hivi, Najua huwezi kuenda kinyume na makubaliano yako wewe, kwanza Simba watakuwa wamekulipa wewe. Nikaambia mzee wangu mimi sijalipwa, ni upendo tu nilivyoona Simba ni watu fulani hivi, wakati nafanya huo mambo yangu ya utabiri. Kuna miaka nilikuwa nazungumzia Yanga inashinda na inashinda, sikuona yani matukio yale ya matusi ya makubwa makubwa yalikuwepo, matusi hayakosagi, lakini watu wa Yanga yani hadi kwenye akaunti yangu mimi yani kila mtu wa Yanga alikuwa anaandika, anakuja message anasema mimi najiondoa kwako, anajiondoa.
Nenda, si nimeuliza nikaambiwa kesho. Kwa wewe nenda, siwezi kuambia ni yule, sio yule wa jana. Leo
Na kweli followers wakapungua
nimemwambia huyu nani dadi nipe kibarua.
YouTube wakapungua,
Ah, hapa naona mpaka kesho, kesho ndio asubuhi.
na wakawa kama wanafanya kampeni ya kuripoti akaunti yangu. Akaunti ikafungwa ya kwanza ya TikTok yenye followers 60,000,
Sasa ndio hivyo. Mimi leo ngoja
nikafungua nyingine, lakini mambo kwa Simba sijayaona. Sasa na mimi katika kutabiri tabiri nikajikuta tu nimeingia kwenye mapenzi ya kupenda timu,
nasema kesho asubuhi niko kwenye karanga.
kwa hiyo nimejiingiza, ila bado sijawa kwamba yani ndio yani nimefunga mkataba kwamba nimkose binti yako. Naomba unipe nafasi nizungumze naye tu kidogo.
Ufue umalize, upige pasi nguo,
Wakati niko pale, meseji ikaingia yule binti anasema meseji, kuanzia leo usinisumbue, usinifatefate.
udeki umalize, hiyo haijaona na chai unywe.
Nani atakupenda wewe na sura yako mbaya hivyo?
Siendi
Nani aolewe na wewe?
kule
Mimi ni kwaga na kuenjoy tu.
ni gari la baba.
Yaani kama usingejiingiza kwenye mambo ya kuichukia timu ambayo baba yangu anaipenda, kidogo ningeshawishika. Nikamwambia sasa, nikajiuliza maswali, huyu imeseji ameituma kabisa ni akiwa na akili timamu?
Mama Elo, ona ako kajola na kinani chake
Mimi nikafunga safari nikarudi nyumbani, nikamwacha mzee pale, nikaenda kuongea na mshenga aliyepelekaga barua.
hiki hapa, lakini Kariakoo Karume huko
Mshenga akaniambia, nikamwelezea mzunguko mzima.
cha mama lini
Mshenga akaniambia cha kufanya ili kaa hii zoezi niachie mimi, niende nikasikilize mzee anasemaje.
hapo Kariakoo
Mshenga akaenda. Jana ndo amekuja na majibu, jana tarehe 12 mwezi wa 5 2026, jana ndo amekuja na majibu. Anasema mzee amesema ukikanyaga tena pale,
na nguo yako hapo Kariakoo.
ukipewa kiti ukiamka utaamka nacho.
Kariakoo si 12 hapa.
Binti naye amesema hahitaji tena kuwa na wewe, ukisogea pale utapigiwa kelele za mwizi.
Eh, nimenunua Karume. Kariakoo ni kupa.
Na kuna akaunti yangu mimi inatumwa kwenye magrupu ya Yanga na wanaambiwa kwamba unfollow, unfollow, unfollow. Mtu aliyemfollow huyu aondoe kwenye, yani ajiondoe.
Juzi nikamwambia mama huyu anasema mama mapema
Nikasema kosa michezo, mbona Yanga mimi, mbona mashabiki wa kweli kweli hawanaga hizo? Sidhani kama hiyo, yani hao watakuwa tu labda ni watu labda wana chuki zao sasa.
ndala. Sasa yeye ndala ni
Sababu sasa kwani mimi ndo wa kwanza? Sasa kama ndo hivyo, kwani sasa Ali Ahmed Ally na yeye yani wasiripoti akaunti yake kwa mfumo huu? Mara yeye ndo msemaji anasema sisi lazima Simba tuwafanye hivi. Kwa mimi tu ndo ambaye imekuwa sababu, yani mimi ndo kwa hiyo au labda imekuwa kwaje? Mshenga yeye, yani wakati mimi najiuji maswali, mshenga alichoniambia kwamba kwani umepoteza vingapi kwenye maisha yako? Nikasema ni vingi, lakini
mara
mawazo yangu
sio matamu
na fikra zangu sidhani kama yule binti amejiamulia hicho kitu.
na visweta vya jelojelo vya
Mimi nikamuomba mshenga, tukafunga safari tukarudi usiku wa jana, tukaenda
haya hapa
mimi na mshenga. Kikweli nisiwe mwongo, nilipofika pale sikukaa, nilikuwa nimesimama nakaribishwa, naogopa kukaa.
haya hapa jelojelo,
Aka haina shida mzee wangu, nasikia yani mwili wangu leo hauko sawa kwenye kukaa.
kamwangalizie vita yake Kariakoo.
Yani binti akasema pale pale mbele ya mzee, na mbele ya mshenga,
Jero
kuanzia leo tusisumbuane.
1,500.
Hiyo 15,000 yako ya barua,
Kwenda kuchotea maji.
maana ulileta 30, 15 si tulifanya hivi, kwa mimi na hesabu 15 yako, 15 yako, maana hiyo ingie si nunua si vinywaji si nini, kwa hiyo 15 ndio tuliokula sisi, nyingine mshenga wako naye alikula si na nini na wale waliokuja. Kwa hiyo wewe, mimi pesa yako 15,000 yako nitakutumia.
Hapa sasa
Sasa pale mimi nikamuuliza, kwa hiyo yani hapo unanilipa?
ya ndani
Akanambia yeye nakulipa 15 yako. Nikamuuliza tu swali,
Karume kule ni
yani wewe umeona 15, haujaona kama niliuza shamba, haujaona kama niliuza kiwanja, haujaona kama niliuzaga simu kubwa, haujaona kama nilitumia pesa zangu mpaka nikayumba kwenye harakati zangu, haujaona kama nimesha mpaka nipo biashara yangu, yani mtaji imebaki robo ya ile mtaji niliyokuwa nao kwa ajili yako.
hapana. Rama weka huo
Haujaona kama nimetumia muda mwingi, hata saa 6 usiku nilikuwa naweza nikaja nikakupeleka huko. Nilipokupeleka, hujaona kama nilipokupeleka ulikuwa unatumia gharama zangu, na huyo mwenye alikupa ujauzito hujaona kama alikukimbia, mimi nikabaki na gharamia. Vyote hivyo umeona 15. Nikamwambia mimi sasa nitakuwa ni mwehu kama nitachukua 15 afu niache hiyo nyingine. Kama nitaamua kuiacha ni bora niiache na hiyo yote, sababu nikisema unilipe hapo kulipana sio kweli. Wewe najua hiyo hela hauna, na mzee hiyo pesa sio kwamba anayo. Kwa hiyo siwezi kumuingiza kwenye mitihani ya kuanza kuingia madeni, mwisho wa siku ataona tu kama yani nitamkera zaidi. Mzee alivyotoka ndani akaja amevaa singlet, akasema sasa kijana, mimi nataka tuchapane mikono hapo. Nikasema tuchapane mikono mzee aje? Mshenga akasema mzee wangu, nataka tuoneshane kidogo. Yaani akasema muoneshane namna gani?
Mjomba yule pale,
Akasema ataelewa tu, njoo uwanja huu hapa.
yule pale kuongea lake, yule pale, umemwona yule
Kwa nini mshenga anamuuliza kwa nini sasa mnafikia huko mzee wangu? Nishamwambia aondoke, hataki kuondoka.
pale?
Hapa sikanyage, amekanyaga. Na ile barua yake. Kwa hiyo sasa kinachotakiwa naona tu, alafu kama amesimama muda mrefu maana yupo kishari, ndio maana amekataa kukaa. Kwa hiyo kwa kuwa amekataa kukaa, amesimama, labda ametaka mkono utembee. Akasema hapana, akasema basi kiti hicho hapo, kaa.
Ashekua na kutoa uchafu.
Namwangalia huyu mzee amenilazimisha kiti mpaka anavaa singlet analazimisha kiti. Vipi tena hapo?
Yariko anaweza kununua vocha kuongea.
Kaambia mshenga basi tuondoke. Mshenga akaniambia ah, we kaa tu hapo. Nikamwambia tuondoke tu mzee wangu, tuondoke tu. Sasa usiona, kaa tu.
Yariko njoo.
Kaa bana, tuyazungumze haya yanaisha,
Mama, mimi naweza kuongea.
Wewe si kama hiyo
yanazungumzika. Nikaambia mimi naona yalishaisha ya kuzungumza.
useme nataka nini?
Huyu salishasema hanitaki, 15,000 yangu atanirudishia. Sasa hata kama nikikaa hapa tunajadili nini? Yaani maana tutaanza mwanzo tena kuzungumza. Hey, kwa hiyo sasa utanikubali au unikubali ndio tuanze kujadili.
Useme nataka vocha ya Airtel.
Hapo yalishaisha.
Sasa maana mnachezea vitu vya kula.
Kwa mama Sakina huyo na mwanae waendelee tu na maisha yao. Sisi tu mshenga tuondoke.
Mwambie
Mimi najua.
Nenda bwana we huko Simba wanawake ni wengi sana.
Mimi naweza kuongea.
Utamwambiaje?
Naongea naomba vocha.
Sasa mpaka sasa hivi, yani mshenga alichoniambia baada ya kuondoka pale, aliniambia kwani wewe umeshapoteza vitu vingapi?
Vocha ya gani? Mwambie vocha ya nini?
Akarudia tena kuniambia. Nikaambia kwenye maisha mtu mpaka unafikia umri kama wangu umepoteza vingi. Na kupoteza sio kupoteza pesa tu, tumeshapoteza muda, Tumeshapoteza vitu vya thamani, tulishafanya kazi tukadhulumiwa, tulishaahidiwa ahadi zikapotea, tulishaahidiwa na watu ambao tuliamini watu muhimu kwenye maisha yetu, tukawapa kipaumbele, mwisho wa siku ndo akawa kwanza kutuangusha. Kwa hiyo tumeshapoteza vitu, yaani mtu mpaka unafikia umri wa miaka kama nilionayo umeshapoteza vitu vingi sana, vitu vingi sana. Kwa hiyo sijui mshenga wangu hapo pointi yako ilikuwa nini? Akanambia huwezi kumwacha yule ukaendelea na maisha mengine. Nikasema ukiniambia hapa nikujibu hapa hapa, maana yule mimi sijawahi kushiriki naye chochote. Kwanza nilikuwa nahurumia sababu alikuwa mjamzito, na wanasema mtu mjamzito kushiriki na mtu mwingine inaweza ikapelekea shida kwenye matatizo yake kwenye uzazi, yaani siku akizaa au mimba inaweza ikawa ina shida.
Naimba.
Na wengine wanasema akishazaa mtoto kama sio wako unatakiwa asishiriki mambo hayo na mtu mwingine kwa ajili ya usalama wa mtoto. Kwa mimi nilikuwa najicontrol, japo yeye alikuwa yuko tayari, lakini sasa yeye mwenyewe amenigeuka kisa kwamba mimi niko Simba. Nikamtolea, mbona pale kuna mji yule mzee anapenda sana yule wa Yanga, ni mtu wa Yanga dam dam, lakini mbona amemuozesha mtu wa Simba na wanabishana sana, muda mwingine wanajisahau, wanabishana, wanasahau kama ni mtu na mkwewe. Mwisho wa siku mbona maisha yanaendelea? Yaani huyu yeye mapenzi yake kwa yamezidi kiasi hicho.
Amemnyanyua hivi, amesimama kama hivi, amemnyanyua hivi,
Akasema hayo tuyaache ya huko, tuishamaliza, tujadili hili.
kidogo hicho.
Wewe unasemaje, unaendelea naye? Kwa sababu pale ukiendelea naye unaweza ukapewa tu kama mzee hana lazi na wewe. Nikamwambia sasa mimi kwa mfano hapo ukisema nikujibu hapa hapa nitakuwa kama nishapanga cha kufanya, ngoja nikatafakari.
Lakini anakuwa bwana,
Kiusema ukweli mpaka sasa hivi sielewi.
atakaa na Mungu wake wa
Subscribe YouTube wanapungua, wanaonifollow wananifollow, naona wengine wanapungua, yaani kuna ambao wanapungua kwa kasi.
na mama hilo hapa.
Hadi video zangu sasa hivi ukiangalia zimeanza kushuka viewers. We ni shahidi, unaona video zimeanza kushuka viewers.
Lazima upewe nini?
Kwa hiyo mimi niombe watu wa Simba mnipe support, naombeni mnipe support, muangalie video zangu, na kuhusu hili swala kadri linavyokuwa linaendelea nitalileta hapa.
Pale si yule anapika chapati pale.
Kama yani nitakuwa naendelea nalo, kama itakuwa limeisha nitawaambia bana jambo limeisha hivi, na kama itakuwa bado linaendelea pia nitawaambia hili jambo linaendelea hivi.
Mwekee sambusa tatu kwenye kibakuli aje akae hapa ale. Sio kuzunguka na
Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba
Mwekee sambusa tatu aje akae hapa ale.
watu waweze kutofautisha kati ya michezo ya mipira na maisha halisi. Mtu ajue kwamba mipira ni mipira, maisha halisi ni maisha halisi.
Aje akae hapa ale.
Ili jambo la mimi na huyu limepelekea mapenzi ya mchezo yamezidi. Sidhani kama kila mwanamichezo yuko hivyo. Kwa hiyo mtu lazima ajitofautishe kati ya michezo na maisha halisi. Yaani maisha halisi usiyalete kwenye michezo. Mzee hakumbuki kama nimegharamia pesa nyingi, hakumbuki muda wangu na vitu vingine. Anachoangalia tu kwamba yeye anataka tu nisifie Yanga. Sasa maisha kama hayo, basi mimi nashukuru kwa kunisikiliza, ila watu wa Simba nahitaji support yenu kwa wingi sana.